Sasa tunaombea wagonjwa. Wagonjwa, unaumwa, weka mkono wako pale unapoumwa. Ya baroshka bredia, weka mkono unapoumwa. Tunaombea wagonjwa sasa. Kora basa paragida lagoske bredi toske bredia, weka mkono unapoumwa. Tunaombea wagonjwa sasa. Unaumwa tumbo, weka mkono tumboni. Unaumwa kifua, weka mkono wako kwenye kifua. Yes. Kichwa, weka mkono wako kichwani. Yes. Miguu, weka mkono wako kwenye miguu. Karabashata. And then utasikia nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye mwili wako sasa. Yes. Utasikia nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye mwili wako sasa. Kama kuna ndugu yako anaumwa yuko mbali, weka mkono sehemu anayoumwa kwa ajili yake. Yes, kama anaumwa mwili mzima weka kwenye moyo. Yes. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye mwili wake sasa. Yes. Karabosha. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye mwili wako sasa. Kuanzia utosini mpaka kwenye miguu. Yes. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye mwili wako kuanzia utosini mpaka kwenye miguu. Yes. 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 Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kuanzia utosini mpaka kwenye miguu. I think you can feel it. Yes, that's the power of the Holy Ghost. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye mwili wako kuanzia utosini mpaka kwenye miguu. Inapita sasa. Inapita sasa kuanzia utosini mpaka kwenye miguu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Magonjwa yanaondoka. Kansa zinaondoka. Hepatitis inaondoka. HIV inaondoka. Tuberculosis inaondoka. Ondoka. Kisukari, diabetes, ondoka. Ondoka. Blood pressure, ondoka. Ondoka. Heart disease, ondoka. Digestive system problems, ondoka. Kila magonjwa ya mfumo wa chakula yaondoke sasa. Iwe ni madonda ya tumbo, iwe ni madonda ya tumbo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita sasa kwenye tumbo lako right now. Yes. Kora bashata bakora. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye tumbo lako sasa. Madonda ya tumbo ondoka. Yes. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ya uponyaji inapita sasa. Kila disorder kwenye mfumo wa chakula, chronic constipation iondoke. Chronic constipation iondoke. Intestinal obstruction ziondoke. Appendix be healed in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Migraine headache ondoka. Migraine headache, kipanda uso ondoka. Bawasiri, bawasiri, hiyo hemorrhoid, hiyo pile, I command you hemorrhoid, ondoka. Hiyo bawasiri iondoke sasa. Yes, that's the power of the Holy Ghost. That's the power of the Holy Spirit. That's the power of the Holy Spirit. That's the power of the Holy Spirit. That's the healing power. That's the healing power is flowing right now in the name of Jesus. The healing power is flowing right now in the name of Jesus. The healing power is flowing right now in the name of Jesus. Tumor, iwe ni brain tumor, iwe ni breast, kuna tumor. Hizo tumor ziondoke. Tumor, ondoka right now in the name of Jesus. Fibroids, Fibroids kwenye uterus. I command you fibroids right now in the name of Jesus. I command you right now in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. You fibroid, I command you right now in the name of Jesus. Go in the name of Jesus. Ovarian cyst. Ovarian cyst. I command you right now in the mighty name of Jesus. Hizo cyst kwenye hizo ovaries, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, achia. Hizo fallopian tubes zilizoziba, hiyo mirija iliyoziba, hizo oviduct zilizoziba, na zicommand zizifunguke kuanzia sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye ovaries zako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye hizo fallopian tubes right now. Ifungue hiyo mirija ifunguke right now in the name of Jesus, na ukaconceive in the mighty name of Jesus. Hormonal imbalance, I command you right now in the name of Jesus. Go in the name of Jesus. Hormonal imbalance, I command you right now in the name of Jesus. Go. Hormones zake zikapata kuwa level. Hormones zake zikapata kuwa sawa sawa, zikabalance kuanzia sasa hormones zake. Rabo shaka papa. Korabashanta. Arthritis, come out. Arthritis, come out in the name of Jesus. Kama unaumwa mgongo, weka mkono kwenye mgongo. Rosa bankante blegidons kemera. Weka mkono kwenye mgongo. Yes. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye hiyo spine yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye spine yako, inapita kwenye uti wako mgongo, inapita kwenye mgongo wako, kwenye kiuno. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita sasa. Yes, that's the power of the Holy Ghost. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye mgongo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye mgongo. Unaumwa mgongo, matatizo ya mifupa, una matatizo ya mifupa mwili mzima, iwe imerithi, we don't care. Weka mkono wako kwenye mgongo na nguvu ya Roho Mtakatifu inapita sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita sasa. Right now in the name of Jesus, receive the power. Receive that healing power. It's flowing right now in the name of Jesus. Yes. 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 Karaboshaka pakorapatosa. Ye kaprantos kapradiga boskaprapa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, nguvu ya uponyaji inapita. Nguvu ya uponyaji inapita sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nguvu ya uponyaji inapita sasa. Nguvu ya uponyaji inapita sasa. Nguvu ya uponyaji inapita sasa. Wenye matatizo ya tumbo la uzazi wa kina mama, endometriosis, I command right now in the name of Jesus. Achia. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye mwili wako sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kama umeme. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kama umeme sasa hivi. Wenye matatizo ya kifua, weka mkono kwenye kifua. Yes. Una allergy zisizokoma, allergy ambazo hazikomi. Hizo allergy naziamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Come out in the name of Jesus. Allergy ninakuamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Allergy hauna mamlaka. Allergy hauna mamlaka. Kama hata ndugu yako anaumwa, weka mkono. Kama unapojua anapoumwa ndugu yako au mtoto wako na amelala na unataka kumwombea, weka mkono wako kwenye kifua pale anapoumwa, kama ni kifua au sehemu yoyote. Tunaombea sasa wagonjwa, kila ugonjwa tunaombea sasa. Karabakosteiro legebonske bregida. Magonjwa ya kifua, magonjwa ya kifua, magonjwa ya kila namna ya kifua, iwe ni allergy za kila namna, allergy za vumbi, perfume, allergy za kila namna, rangi, allergy za kila namna, na zicommand sasa hivi zikapate kuachia. Allergy za vyakula, allergy za vyakula ambao hawali nyama, hawali nyama ya kuku, anavimba, whatever, allergy ya chakula. I command you right now in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Thank you Jesus. Achia. Allergy achia. Allergy ya ngozi, pumu ya ngozi iondoke sasa. Pumu ya ngozi iondoke. Unasumbuliwa na ngozi, chunusi zisizokoma. Yes, that's the power of the Holy Ghost is flowing right now in the name of Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye mwili wako. Yes. Yes. Allergy zisizokoma, pumu ya asthma, pumu ya ngozi, asthma ya ngozi, asthma za kila namna naziamuru kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye kifua chako, iwe ni cha mtoto wako au ndugu yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite, pita sasa. Roho Mtakatifu, nguvu yako ipite. Nguvu yako Roho Mtakatifu ipite kwenye miili yao. Ipite nguvu yako Roho Mtakatifu kwenye miili yao katika jina la Yesu Kristo. Asthma iondoke. Vilivyokaa kwenye mapafu, kwenye trachea, kwenye bronchus, kwenye alveoli ndani, vichomoke viondoke. Vichomoke viondoke, avikohoe vyote vitoke. Kile kinachopiga kelele kwenye mapafu akikohoe sasa kitoke, kizibuke kitoke. Uziwi hawasikii vizuri. I command you right now in the name of Jesus. Hayo masikio yafunguke sasa, akapate kusikia. Akapate kusikia kwa jina la Yesu Kristo. Yes. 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 Masikio yanapasuka. Poof. Yes, that's the power of the Holy Ghost. Yes. Vilivyoziba kwenye masikio vinapasuka, vinaachia. Masikio yako yanawekwa huru. Mwenye matatizo ya macho, weka mkono kwenye macho yako. Kora bashaka papora bashaka. Be healed in the name of Jesus. Matatizo ya figo, radegoske para ini pora bashaka papa. Magonjwa ya kila namna katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea sasa kila roho za kila namna zilizo nyuma ya magonjwa hayo. Umeenda kupima na hujaona chochote, lakini unaumwa. Kila roho zilizosababisha magonjwa hayo tunakemea sasa. Weka mkono wako pale unapoumwa, tukemee hizo roho. In the name of Jesus, kemea sasa hizo roho, zikatae. Taja kile unachoumwa, au ndugu yako anachoumwa, au mtoto wako anachoumwa. Kataa hicho kitu kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyo nyuma ya hiyo tatizo, iamuru sasa iachie. Kila roho iliyo nyuma ya huo ugonjwa, iamuru sasa iachie kwa jina la Yesu Kristo. I command you demon right now in the name of Jesus. Achia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus. Achia. Achia sasa kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyo nyuma ya ugonjwa huo, kila roho iliyo nyuma ya ugonjwa huo, katika jina la Yesu Kristo. Roho iliyo nyuma ya ugonjwa huo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, chomoka ondoka. Chomoka ondoka kwa jina la Yesu Kristo, achia. Tunakuamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka, achia kwa damu ya Yesu. Chomoka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka. Wa roho hauna mamlaka. Chomoka katika jina la Yesu Kristo. Roba katebloski brediando. Sabregidonski miliando. Skelike loski bredisto. Malego doski brediando. Yes. Yes. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Jesus, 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 Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes. Yes. Yes, Lord Jesus. Roboska bredigemoska bra. Magonjwa yanaondoka, yanaachia familia yako. Magonjwa uliorithi yanaachia familia yako, yanaachia familia yako. Ulipata matatizo ya afya, labda wakati unafanyia operation ndio ikawa tatizo kupitia hapo. Kemea hilo tatizo, kataa. Kemea hilo tatizo, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyosimama nyuma ya tatizo tunakemea sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, ikapate kuachia. Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo.
Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka ya pepo. Ninakuamuru kwa damu ya Yesu, chomoka. Fire in the name of Jesus. Come out. Chomoka, ondoka, chia. Toka kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kila roho za kila namna zilizokaa kwenye maisha yake, zilizokaa kwenye mwili wake, mwili wa watoto wake, mwili wa mume wake, mwili wa mke wake, kwa jina la Yesu Kristo. Wa roho wa magonjwa, roho za mauti za kila namna zilizokaa juu yao, premature death, na kuamuru kwa damu ya Yesu Kristo, achia familia hii kwa damu ya Yesu Kristo. Unaua familia hii kwa sukari, unaua familia kwa HIV, unaua familia hii kwa pressure, kwa magonjwa, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, come out, toka kwa damu ya Yesu Kristo, achia, toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, achia, wakapate kuwa huru, wakapate kuwa huru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Fungus sehemu za siri, fungus zisizokoma, chronic fungus, na ziamuru kwa jina la Yesu Kristo zichomoke, ziondoke. Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo, fungus zisizokoma katika jina la Yesu Kristo. Mama, fungus zimekutesa, hizo candidiasis na kadhalika zimekutesa kwa muda mrefu, na zicommand right now in the name of Jesus. Baba, kaka, fungus zimekutesa kwa muda mrefu, I command them right now in the name of Jesus, kapata kudisappear kwa jina la Yesu Kristo. Hizo chronic fungal na ziamuru kwa damu ya Yesu Kristo zichomoke, ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Fungus zikapate kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Bacterial infection ya kila namna katika jina la Yesu Kristo. Bacterial infection ya kila aina, iwe ni UTI, UTI sugu, na icommand sasa hivi. Wa UTI usiyopona, ninakuamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Hauna mamlaka kwa damu ya Yesu, achia. Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. UTI sugu haina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. UTI sugu na icommand sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo. Roboske bregida manglo diske blonsdia. Yes, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes.